Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta mtetezi. Number 1, nataka niambie Mkenya ambaye anataka mabadiliko. Kama unasema we ni Bantu, sao 2027 utachaguliwa. Kama unasema we ni Nilot na uko na akili ya kwamba unataka mageuzi, sao. Rigathi Gachagua hakuna mahali walikosana na William Ruto. Na mtu asikudanganyi. Ikiumana watafanya kazi tena na nani? Na William Ruto. Hakuna mahali Raila alisema kwamba hawezi fanya na kazi na Wakikuyu. So hao wanasiasa wote wanakaa mahali wakiona kwamba wewe ndio unaizuia kukula, unaondolewa, wanaleta ule ambao anaweza kula. Na wakati anataka kitu kama anaona kwamba huwezi kumsaidia, unatolewa, analeta mtu ambaye anaweza kumsaidia. Mwananchi, mambo ya kusema Bantus, Nilot, hizo hatutaki kusikiza, ni ujinga. Number 2, mambo ya Kalonzo Musyoka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. My friend, ninaongea kama mjukuu wa bunduki. Kama Kalonzo atasimama kama rais, mimi mwenyewe nitapigia William Ruto. Kwa sababu hakuna tofauti Kalonzo anaweza kuleta. Wote ni mikora, wote wawili mikora. Kama Ruto mikora, Kalonzo mikora.
Directly.
Unanipata vizuri? Kama Ruto ni mikora, Gachagua ni mikora. Kama Ruto ni mikora, Martha Karua ni mikora mikubwa. Kama Ruto ni mikora, Eugene Wamalwa ndio baba ya wakora. My friend, Kenya katiba inasema ya kwamba mamlaka na nguvu iko katika kwenye mikono ya wananchi. Na tusidanganywe kupotezwa na wanasiasa. Mheshimiwa Rais ni rais wa sasa. Ifikao 2027 atakuwa ako nje anatafuta tena term 2. Na mimi ndio niko na mamlaka ya kurudisha nani William Ruto kwa kiti. So wewe ukisema mambo ya 2 term ama 10 bila break, kwa nini waliweka katiba baada ya mwaka 5 tunaenda uchaguzi? So utoe hiyo katiba uchague mara moja aende miaka 10 mfululizo. Tunazungumza chini ya katiba ya taifa la Kenya ambayo ililetwa mwaka 2010. Rais anaenda one term, akiona kana kama report book ni tao ni sawa, unarudisha. Kama ni mbaya unararua, unachoma naye, unawakisha naye jiko, anaenda nyumbani. My friend, mimi nazungumza kama mtu wa opposition leader Jacaranda ya kwamba hatutaki Kalonzo Musyoka. Narudia in capital letter. Tawe Kalonzo Musyoka.
Kabisa.
Tawe Eugene Wamalwa, tawe.
He's very weak.
Tawe Martha Karua. Hao ni watu ambao wamefanya sisi tunazunguka kama vijana. Tawe. My friend. Tawe JB Muturi. Wao ni cartel. Wakinyimwa chakula wanarudi kwetu. 2027 tunasema kama anatembea yuko kwa ballot paper, tunachagua William Ruto. Hiyo ndio action.
Hapo bila break
My friend, tuko na auction. Mkikataa natembea kwa ballot paper, ballot box, tunaambia William Ruto maliza.
kabisa,
Enda nayo. Tumejipanga. Watu wa Gema mambo ya uoga hatutanunua raundi. Mambo ya uoga hatutanunua. Kalonzo jipanga, kama unataka hela tutakuchangiza pesa tukupee, utulie.
aende huko Ukambani.
Na kama unataka pesa ende kwa Ruto. Wacha kutubeba ufala. Mimi na akili yangu niende kwa ballot box nachagua Kalonzo Musyoka. Mtu amekuwa deputy president. Mtu amekuwa rais, mtu amekuwa sijui minister kama ngapi. Amekuwa kwa serikali miaka 28. Ukienda Kitui ni maskini, hata Migori kwetu ameshinda Kitui. Then nini anataka kuleta?
Barabara ni shida.
Kwao nye, vile jamaa anatoka kwao, haina maji, haina lamu. Na mtu amekuwa kwa serikali 28 years. Ati ndiye anataka kusema ati mimi ni baba agency. Nasema bila uoga. Mimi niko kwa Natembeya na Matiang'i. Kama wako kwa debe, yule option ya tatu ni William Samoei Arap Ruto.
Hapo
Kama noma noma, sisi wote tuungue. Tupatane 2032.
hapo
Kwani ni ujinga gani?
Niki
Ninarudia, kama kuna Mheshimiwa George Natembeya kwa ballot box kama rais wa Jamhuri wa Kenya 2027, na kama kuna Matiang'i kama rais 2027, my friend, mimi mjukuu naweka Ruto 10 bila break, kila mtu aongee kwa mlango ya mama yake.
tunapigia Ruto kabisa, hapo sawa.
Tumechoka kubebewa akili, tumechoka kuchezewa kwa ya kwamba kuna watu wanaona kwamba wao ndio wanafaa kukuwa rais. Kuna watu wana, my friend, Kenya katiba imeturuhusu kila mtu anafaa kukuwa rais. Aidha uko na mali au una mali. Kama uko na mali, gaweni Kenya yenu mkae na mali yenu. Wakati kumbuka na mtu akona mali, yule hana mali si ndiye ananunua kwa yule mwenye mali. Tukiwa na mali kila mtu atanunua kwa nani? Ninarudia.
Mheshimiwa Natembeya, kama utakuwa kwa ballot box 2027 kama rais, Matiang'i. Either Western, Nyanza, maeneo mbili. Hakuna mambo ya Ukambani 2027.
Thank hapo.
Kama sio Western kwa Natembeya, Nyanza kwa Matiang'i. Hapo option mbili. Na kama kuna Ruto 10, tuanze kupambana 2032. Kila mtu acheze kwa milango ya mama yake. Huko tukijipanga. Mimi sihami kwa Natembeya. Najua kiongozi wangu rais mtarajiwa ni Natembeya. Kama iko rais ambaye atachukua mali pake anatembea ni mheshimiwa na Matiang'i. Kama kuna Ruto maliza 10, tupigane ngumi kule mbele. Kila mtu ajipange. Jambo langu ya mwisho. Niliona mwingine hapa akiongea, mama mwingine msenzi. Sijui naitwa Juya wa Maua, sijui wa Maua. Wakati John Mbadi amepewa minister wa finance, anasema ati wametupea, wamechukua jikoni yenu. Kenya ni nchi bora na Kenya inaongozwa na katiba. Nasema kila kabila anafaa kupewa nyadhifa yoyote hapa Kenya. Wewe sijui wa Maua. Nataka kuambia Mheshimiwa John Mbadi Ng'ong'o, kalia katika hiyo kitu kwa matako yako miwili. Kama ni pesa ya kuiba, iba pesa, peleka Nyanza John Mbadi. Mtu asikuhusie uoga kama waziri. Kenya ni nchi ambayo inaongozwa katiba. Tutalinda kijana wetu Mheshimiwa John Mbadi Ng'ong'o. Kalia hapo na matako miwili. So long as mimi napinga serikali, sipingi mtoto wetu John Mbadi. Kalia hapo na matako yako miwili. Kama ni dili ya kuchora, iba pesa, peleka pale. Bali tunalipa, tukilipa Fuliza, kila mtu alipe Fuliza. Unanipata? Tukilipa deni, kila mtu alipe deni. Na raundi lazima Mjaluo atolewe deni. Apewe loan without nini? Naitwa riba. Hii mambo ya riba. Hakuna faida Mjaluo, wewe pia raundi pea Mjaluo pesa John Mbadi. Mambo ya kulipa na interest toa. Wao jamaa ndio tutapeli muda mrefu. Mimi napinga serikali lakini siwezi pinga mtoto wetu John Mbadi. Kalia hapo John Mbadi Ng'ong'o na matako miwili. Tutakudefend wakikugusa mawe. My friend, kula miaka 5 ya Ruto ikiisha tunapangana kule mbele. Natembeya kichukua tu pia tunakuambia kazi kwa Natembeya kurudishwa tena hapo. My friend, kila Mkenya kuna haki. Unapata ng'ombe fulani kutoka watu wachache, hati wametuchukua kiti yako ya jikoni mama yenu. John Mbadi kalia hapo, tunataka pesa. Kalia hapo, iba chochote hadi kipenda, vunja hadi nyungu, peleka kula mabei. Hao watu wanatubeba ujinga muda mrefu. Hadi jikoni yetu ya mama yenu. Treasury ilikuwa ni kabila moja. Treasury kila mtu anakaa, ndio maana defend mtoto wetu John Mbadi. Ni wasaa watu wa kukula, niko nje, nakula kwa serikali bado niko nje. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, sawa sawa. Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Uriati Bim, natoka kule Siaya County.